Mtazamaji wa ZinjibarTV, tumerudi tena katika kipindi chetu kile cha Tuwakumbuke, Tuwajali, Tuwathamini wakati wangali hai. Ni kipindi ambacho tunapata nafasi ya kuwatembelea wazee wetu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wametoa mchango katika nyanja tofauti katika nchi yetu hii ya Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Leo tumefika hapa maeneo ya Mbuzini, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, kuja kumtembelea mzee wetu hapa. Ni nani ambaye leo utapata nafasi ya kumsikia na kumuona? Nitampa nafasi ya kujitambulisha na kukusalimia wewe ambaye unatutazama. Mimi jina langu ni Bakari Mshauri wa ZinjibarTV. Tuambatane katika kipindi hiki ambacho utafahamu mambo mengi kutoka kwa wazee wetu ambao bado wangali hai na tunapaswa kuwatembelea, kuja kuwajulia hali na kubadilishana mawazo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Habari za siku?
Nzuri wewe tu.
Nasi wazima.
Na mimi mzima alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Haya, wanaotutazama ni vyema manake ukajitambulisha mwenyewe jina lako, umaarufu wako na utuambie machache kuhusu mchango wako. Una mchango gani ulitoa katika taifa letu hili la Zanzibar na Tanzania wakati wa ukiwa una nguvu?
Bismillahirrahmanirrahim. Natoa mimi ninaitwa Ahmad Said Mwanga. Mwanga ndio maarufu kwa sababu ya ile Mwanga nimeitwa kwa sababu ya kucheza football. Kwa hivyo nimecheza football siku nyingi sana katika Gossage. Hata timu ya taifa ya Tanzania nimecheza.
Ukiachilia mpira ukiachilia mpira pengine ulifanya kazi gani huko nyuma, na ulikuwa unafanya kazi na huku unacheza mpira au ulifanya kazi kwanza alafu baadaye ukaingia kwenye mpira?
Mimi nilikuwa nimefanya kazi pamoja na kucheza mpira. Nilikuwa nachezea timu ya polisi, Zanzibar Polisi. Nimeingia toka mwaka 1960 ndio nimeanza kucheza football la polisi. Lakini kabla hapo nyuma nilichezea timu zangu za mitaani yani.
Za uraiani,
Kufika 1960 nikawa nachezea polisi tena. Polisi tena ndo mpaka timu za juu. Yaani timu yangu ilikuwa ni Wolves.
ujamaa sasa hivi.
Ujamaa sasa hivi ujamaa. Lakini siku hizo ilikuwa sio ujamaa, ilikuwa ni kabla ya Wolves ilikuwa tukiita New Boys. Ilikuwa timu yetu ndogo. Alafu tukaipandisha ikawa tunaita Wolverhampton. Nimecheza kwa siku nyingi kidogo. Ndipo acha hapo tena nikaenda zangu polisi
Na ulikuwa unacheza kwenye nafasi gani?
kwenye nafasi ya namba 10.
Mshambuliaji.
Mshambuliaji ndio namba kubwa hapo. Namba ya wenyewe wa Kongo ya zamani.
Namba ya Pele wanasema.
Namba ya Pele. Basi na mimi nimerisi.
Unaweza ukawakumbuka kina nani ambao wewe ulicheza nao kwa wakati timu ya mtaani halafu baadaye ukaenda polisi?
Mtaani ni wale kucheza kina Said Waziri, alafu alikuwa Kemkem tena, alikuwa Said Waziri, Musa Ramadhani, Hamis Heri, ndugu ya kakake Mzee Heri,
Ndio.
Mtoro alikuwa tunamuita Nason, Yusuf Ramadhani, Abdalla Mohamed Tofik, Iqbal alikuwa ndio goalkeeper wetu na Said Mansur. Toka skuli tunacheza kandimu skuli. Nilipokuwa nikiwatabisha wale watoto, ndio mwalimu wetu akasema wewe Mwanga huyu, basi ndio toka siku hiyo ikawa jina langu Mwanga.
Ikawa Ahmada Mwanga.
Ahmada Mwanga.
Ya, haya, ningependa kidogo uzungumzie naona picha hizi pengine za Gossage, kuna ambao ulicheza nao hapa pengine unakumbuka nini unapoona picha kama hizi za wachezaji ambao sasa hivi wengine washatangulia mbele ya haki, lakini ulicheza nao?
Nikiona picha namna hii nasikitika sana. Naona kama ingekuwa timu zetu ndio hawa tulikuwa nao sasa hivi ingekuwa hatari kubwa sana. Basi kila nikizitizama hizi picha nawakumbuka watu wangu wa zamani.
Katika hizi picha au maeneo ambayo ulipita wewe wakati wa kucheza, pengine kuna kitu gani kikubwa ambacho mlikifanya na kimeendelea kuacha historia katika nchi yetu ya Zanzibar, Tanzania na Afrika Mashariki?
Kitu kikubwa tulipokuwa tukikutana na zile timu, ilikuwa zile timu zinatuogopa sisi binafsi Zanzibar.
Zanzibar.
Manake ilikuwa timu hapa inotisha hakuna isipokuwa Uganda peke yake. Hiyo ndio timu ilikuwa kitisha katika East Africa. Lakini Uganda usiku wanakutana na sisi, wao wanatia shingo bawani, wanajua leo kivumbi leo.
Na katika uwanja wa Mau ilikuwa
Hata 1964 tunacheza Gossage, ilikuwa Dar es Salaam. First round safari hiyo tulicheza sisi na Waganda hiyo. Result wanatoka kabla half time sisi tukashapiga bao 4 Waganda wale. Waliporudi tena tukapiga bao la 5, wakakataa, wakachukua mpira waka walk out, wakaenda zao kabisa.
wakati ya mpira kwa pale.
Wakakuja tena. Wakakuja tena. Na siku hiyo marehemu Mzee Karume alikuja akatuuliza, kesho tunacheza na Waganda, na Waganda walikuwa wanatoka Britain moja kwa moja mpaka groundini siku hiyo ilipokuwa.
Naam. Ndio.
Basi Mzee Karume akasema, je, Waganda wanakuja vipi? Mimi binafsi nikamwambia father, sikiliza, tunamuita father Mzee Karume sisi zamani. Waganda hawatutabishi. Sasa akasema Waganda wana timu yao kubwa sana. Nikamwambia hata lakini njoo. Mimi siji. Nikamwambia njoo. Mzee Karume anapenda mpira, akaja. Kuja akaona kile kivumbi. Usiku kabla ya kwenda kulala akatujia sisi Dar es Salaam Club tulikuwa tunakaa. Mimi nikamwambia, je, father unasema je? Akasema kweli. Alafu hapo akasema basi kutoka sasa hivi na kuhamisheni hapa Dar es Salaam Club. Mwende mkaka nini Zanzibar Guest House, mkakae Dar es Salaam Club. Ilikuwa klabu ya mawaziri tu. Basi akatuhamisha time hiyo hiyo.
Kwa hiyo Mzee Karume alikuja kwenye kambi yenu kule wakati mko.
Alikuja, maana alikuja katika ziara zake, lakini alafu alikuja maana alipotusikia sisi tuko kule akaja. Mkweche mcheza naye, Mohamed Kasim, Mosi Kasim, Musa Bakari, Seif Nasoro wa Malindi, marehemu Seif Rashidi, Mohamed Ali Mrishona alikuwa akicheza Mbembeni. Nakumbuka tumecheza na Warusi, timu yao ya Urusi ilikuwa inaita Mbawa za Urusi. Nakumbuka siku hiyo tumecheza football mpaka wale Warusi walipomshika mpira wakakataa kwenda kumpa mkono Mzee Karume kwa vile tulipocheza football.
Kwa nini?
Maana wale Mzee Karume akatuletea timu ya Warusi ile, akasema kabla sikupeni nyie kwanza, wache ikacheze bara. Maana wasione kabla sisi tunajipendelea wenyewe. Maana Mzee Karume barabara sana, wache wakacheze bara.
Ndio.
Na Mungu kajalia kabla ya kucheza bara kwanza wakacheza Nairobi kwanza. Wakacheza Nairobi waka goli 5 Nairobi wale.
Warusi wa mafunga wa Nairobi 5.
5. Wakaja wakacheza Dar es Salaam na timu ya bara. Wakapiga 7-1. Siku iliyokuja kucheza na sisi Mzee Karume akaja. Maana Mzee Karume tukicheza lazima aje kwanza.
Ndio.
Sio angoje groundini, anatufuata sisi.
Kambini.
Sio sisi anatuita, yeye anatufuata sisi. Je, vipi? Hawa Warusi watakwenda zao. Tunamwambia hivyo hivyo. Si kweli. Njoo tu mzee. Warusi hawakumpa mkono mzee ulipomalizika.
Baada ya kumaliza.
Goli mbili tumewatia goli mbili kwa matata wakarudisha goli moja Warusi.
Kwa 2-1.
2-1, na magoli yao yote nimetia mimi mwenyewe yote. Yote. Sasa wakakataa kabisa Warusi kumpa mkono mzee, mpaka mkubwa wao wa Kirusi, ambassador wao, akawasemesha Kirusi, ndipo walipokwenda kumpa mkono. Inanipa furaha kubwa sana kwa nimeenziwa, nimewekwa mbele ya umati, wote wananiangalia mimi na kwenda kufungua michezo.
Mkumbukwa.
Nilifurahi sana.
Lengo ni kuona wazee ambao bado mko hai, mmetoa mchango katika nyanja tofauti ikiwemo michezo hiyo, kwamba watu na wao wawaone kwamba bado mpo, na kama kuna chochote kile ambacho watu wanaweza pia nao kuja kuwafariji, mkaja mkabadilishana mawazo na vitu kama hivyo, basi wapate fursa. Unaambia ulikuwa unazo picha nyingi, lakini sasa naona ziko chache.
Wamechukua nini, watu wao walikuja kunihoji Picha zangu zote wakachukua wao.
Hawajarejesha.
Wakasema tutarudisha, mpaka leo hawajarudisha.
Kwa kumalizia, una chochote kile ambacho unataka kupeleka ujumbe watu wa chama cha mpira na wadau mbalimbali?
Na ujumbe watu wa mpira, watu wa chama cha mpira, watu waangalie wale watu wao ndio sisi manake, watu waangalie wasitupuuze, ikiwa wana jambo waje kutuuliza, na sisi kama tuna jambo tuwaambie, lakini hasa wao waje kutuuliza sisi.
Una salamu zozote unataka kupeleka maalumu kwa Mheshimiwa Rais sasa?
Watu wake wa zamani wa football hatutizame sisi tulioacha kabisa, tulikuwa hatuwezi. Hapo mbali ya hawa ninajua nawatizama sana tena, nifurahi sana kila wanavyocheza uzuri na watunza uzuri tena barabara sana. Sisi hatukuwahi kufuata mambo kama wanopata hawa, jinsi alivyofanya tena mzee
Dokta.
Dokta kamdisi mzee Karume kwa habari ya mpira.
Lakini pengine haiwi kwamba ukifika vile unamtania sasa, pengine anaona kwa kuwa wewe ndio ulimtupia jezi yake, alivaa majasho yako na nini, ndio baadaye.
Hiyo maana yeye ndo hiyo kwanza kanitukuza, kusema kanitukuza kweli kweli tena, maana ulimwengu amejua kama mimi naye tunaelewana. Sasa kila hata mtu yote anaweza kusema yule katajwa na mzee, maana ile kutajwa na mzee sio hata kidogo.
Sio shughuli ndogo.
How many people wako katika Unguja kawataja kanitaja mie kama mie ndo hero wa football.
Naam.
Sasa nataka afanye kila njia tukutane, na ninamwambia sasa mimi uje tuonane mimi na wewe. Najua tutaonana, lakini leo ndo nimepata fursa zaidi ya kukwambia uje tuonane. Nije mie tuonane na wewe.
Basi salamu hizi naamini kwamba zitamfika na pengine tutakwenda pamoja siku hiyo, kwa sababu hichi kipindi nataka siku moja pia kiingie kwake huko, nende naye nikazungumze naye.
Basi tena
Kwa hiyo pengine tunaweza tukaenda pamoja.
Mwenyezi Mungu ajalie iwe hivyo, na Mwenyezi Mungu atamjalia atapata umri mzuri na mambo yake yatamwendea mazuri na pamoja na sisi, na tunamwambia dua kila la kheri, awe mzima mzee wetu.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ndio leo tunakamilisha kipindi chetu hiki cha tuwakumbuke, tuwapende, tuwathamini wakati wangali hai. Na leo kama ambavyo nimekwambia mwanzo pale ni kwamba tumefika huku maeneo ya Mbuzini kuja kumtembelea mzee wetu, mzee Ahmada maarufu Ahmada Mwanga. Alifanya shughuli nzito hii, na hata Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein anamfahamu sana mzee huyu kwa shughuli yake. Na mimi nisisemi maana yake uongo, ni kwamba ye mwenyewe amemtaja hivi karibuni wakati akiwaaga wajumbe wa Baraza la Wawakilishi baada ya kuitumikia nchi hii kwa mafanikio makubwa katika kipindi chake hiki cha miaka 10. Sisi tuwatakie kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vyetu hivi vinavyofuata. Lakini mzee naye amesikia salamu hizo, amesikia ujumbe mzee Ahmada, anataka onane naye, na kipindi hiki pia kina mpango, nataka pia kwenda kumuona mzee naye kupata mawili matatu kuhusu alivyoitumikia nchi hii katika soka wakati wa ujana wake. Mimi ni Bakari Mshauri, niwatakie kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata. Shukran sana mpiga picha wangu Bwana Alivwai maarufu Bablasha.